Huruma, umekata tamaa, unanyanyaswa na mume wako, unanyanyaswa na mawifi, unanyanyaswa na mashemeji kwa sababu tu hupati ujauzito. Sababu kubwa ni kwamba mpaka mwanamke hapati ujauzito, ina maana kuna hitilafu katika via vya uzazi. Dunia leo, karne ya 21, kuna ugonjwa ambao unaitwa pelvic inflammatory disease, maambukizi kwenye via vya uzazi, ambao hii pia ni sababu kubwa ya mwanamke kutokupata nini, ujauzito. Lakini sababu nyingine ni kuwa na ile hali ya kupata vijivimbe katika via vya uzazi, pia inaweza kuchangia hali ya mwanamke kutokupata ujauzito. Pengine ni mirija ya uzazi imejaa maji, na hiyo ni hali pia ambayo inaweza kuchangia mwanamke kutokupata ujauzito. Na pengine pia ni hali ya kutokupevushwa mayai, ni hali pia ambayo inaweza kusababisha mwanamke kutokupata ujauzito. Na pengine homoni zako zimevurugika kiasi cha kwamba hedhi zako hazieleweki, haupati ile ovulation ambayo inatakiwa, na maana pia huwezi kushika ujauzito. Nini cha kufanya? Kuna vitu vingi ambavyo ninavielezea namna sahihi ya kuweza kutumia mtindo mzuri wa maisha na kuweza kuboresha afya yako ya mfumo wa uzazi. Follow video hii kisha chukua namba yangu kwenye bio, niambie changamoto yako inayokusumbua. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Sasa naitwa Dr. Emmanuel, daktari wa afya ya uzazi. Thamini afya yako ili uweze kuishi maisha marefu.